Waje inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Zuhura aka Zuchu, Diamond Platnumz na Aliyah. Moja ya vuguvugu ambalo limetokea siku hizi mbili tatu ni kuhusiana na Diamond kuachana na Zuchu. Lakini kuna ujumbe ambao Diamond aliwahi kuandika siku za nyuma ni kuhusiana na kupata mtoto. Alisema kwamba ni wakati sahihi sasa wa kupata mtoto mwingine. Watu walikuja wakazungumzia issue hiyo, watu wakaanza kusema, walienda mbali na kuanza kuzungumza kwamba huenda Zuchu ni mjamzito, lakini kama familia ya Diamond akiwemo Juma Lokole, Baba Levo na wengine walikuja wakathibitisha kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Watu wakaanza kumwonea huruma sana kuwa ukipata Diamond akikupa mimba anakuacha. Watu waliongea mambo mengi mengi kinoma noma. Lakini dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi amekuja na kutusanua issue hii, ni nani mjamzito, na amekuja akaeleza kila kitu ni jinsi gani malipo huwa ni hapa hapa duniani. Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake ameandika, na sisi tutanukuu kama alivyoandika. Mange Kimambi yeye ameandika hivi: kumbe malipo ni hapa hapa duniani, akaweka emoji za kucheka. Kumbe malipo ni hapa hapa duniani. Oho, alipenda kifua. Haya sasa shwa, akaweka emoji za kucheka. Jimbo hatimaye limenyakuliwa. Jimbo hatimaye limenyakuliwa, akaweka emoji za kucheka. Alafu bidada ni mjamzito. Nawaza hako katoto kakija kakike jamani, na Aliyah alivyo. Nawaza hako katoto kakija kakike. Na Aliyah alivyo mlembo mlimbwende, sijui katakueje, sijui katakuwa na uzuri kiasi gani. Kumbe sio Zuhura ambaye ana ujauzito, ni Aliyah. Haya ni maneno ya Mange Kimambi ambayo amekuja na kuyaandika kwamba bidada ambaye amechukua jimbo kwa sasa ambaye ni Aliyah ni kwamba ni mjamzito. Watu wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii ambapo dada wa taifa baada tu ya kuiposti katika ukurasa wake Mange Kimambi hapo amekuja na kuzungumza hayo kuwa dada ambaye ni Aliyah ambaye anajiita ni mke wa Diamond Platnumz Chibude ndo mjamzito. Ni katoto katakuwa katoto katafananaje, katakuwa kazuri kiasi gani, na dada alivyo mlimbwende, alivyo mzuri, anafikiria, anawaza mtoto huyo atakuwaje. Kumbe sio Zuhura tena ambaye ni mjamzito, ambaye kwa sasa ni dada yake na Diamond, au Diamond anamuita bosi, kama ilivyokuwa kitambo kila anaingia Wasafi. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii, na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama wadau wengine walivyoandika, na sisi tutapitia komenti yako kama tunavyozipitia hizi. Huyu hapa yeye alikuja akasema, dada wa taifa usimalize maneno, huwajui Wasafi kumbe. Huyu hapa mwingine alikuja akasema, kabaki mbea mwenyewe. Lakini huyu hapa no malawa, no malawa, no malawa bana. Dada wa taifa usimalize maneno, huwajui Wasafi wewe. Lakini huyu hapa yeye aliweka emoji za fire akasema hivi, endelea kubadilisha mboga mboga Mondi, bila hela wasingekujua wewe, wapelekee moto wakome kudadeki. Lakini kama maisha ndo hivi, bora nisipende kabisa. Acheni jamani, dada wa taifa huyu huwa anatufurahisha sana. Hiyo mimba tangu isemwe haijazaliwa tu, hizi kiki tutakufa nazo. Huenda hiyo ni mbinu ya kuuzima wimbo wa Alikiba. Dada wa taifa, na wewe unalipwa siku hizi na Diamond ili uzime wimbo. Lakini kama shabiki mkubwa wa Wasafi sijapendezwa na hii tabia. Kama shabiki mkubwa wa Wasafi sijapendezwa kabisa na hii tabia ya Chibude Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa, Mungu analipa vibaya sana. Mungu analipa vibaya sana. Asante mtoto. Mtoto wa watu alikaa zake kimya, Anawaangalia tu watafika wapi. Diamond sio wa kuamini kabisa. Diamond sio wa kuamini kabisa. Wanaume wa kupiganiwa. Diamond sio wa kuamini kabisa na sio mwanaume wa kupiganiwa au wa kusema umemkamata. Yule ni malaya, hawezi kukaa na mtu mmoja, lazima abadilishe mboga mboga. Aliona kafika, aliona kamshika na vinyimbo vyake vya mafumbo mafumbo, akaweka emoji za kucheka. De, haki ya Mungu, Zuhura wamemkomesha, amepigwa na kitu kizito, sidhani kama mziki utaendelea. Nilibaki na mshangao, mwisho nikacheka tu. Mondi kumuita Zuhura aka Zuchu dada ama hatari walai, haki ya Mungu. Akaweka emoji za kucheka. Siku Mondi akifa huyu dada atalia mwaka mzima jamani. Siku Mondi akifa huyu dada atalia mwaka mzima jamani. Mfanyakazi wa nyoko Mondi kaka. Akaweka emoji za fire. Unyanyasaji huu jamani, punguza unyanyasaji wa kijinsia. Akaweka emoji za kucheka. Wewe dada wa taifa unazitoa wapi hizi story? Au umekuja kuchangamsha app yako? Lakini huyu hapa alikuja akasema, yani ndo kwanza kuzalishwa jamani, kila ndo kwanza kuzalishwa jamani. Kina Zari walishindwa, Hamisa alishindwa, wewe ni nani utaweza jamani? Hii nyimbo ni nyimbo nzuri sana, maana imekombaini kiki ya kuzima nyimbo za watu. Asante Mungu, ujumbe umemrudia mwimbaji. Asante Mungu, ujumbe umemrudia mwimbaji. Alipenda kifua, hakupenda makalio. Lakini huyu hapa alikuja akasema, sema bidada anafosi sana jamani, kama habari anasema eti ni mke wa Diamond. Hawa wanawake wa kujifanya ni wa kujiita wake ni wabaya sana, wana msongo wa mawazo. Kwani kuna mtu kaniambia jamani, mbona sielewi mimi? Nijiulize binafsi, najiuliza binafsi, kwani kuna mtu kaniibia jamani, mbona sielewi? Najiuliza mimi binafsi. Kiki hizo nyie msilagaiwe, Wasafi hamuwajui, punguzeni ukali wa maneno. Mimi najua hii ni kiki tu. Hiyo mimba amekuwa tembo, hiyo mimba amekuwa tembo. Lakini huyu hapa Diamond kama amempa mimba huyu dada, basi ameupiga mwingi kinoma noma. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hizo ni baadhi ya komenti wadau wamezungumzia issue hiyo ya Diamond Platnumz kumpa ujauzito Aliyah. Moja ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wafahamu kama Diamond alimpa ujauzito Aliyah au alikuwa bado anaendelea kudeti wawili hawa, ni kitu ambacho kimewashangaza, ni kitu ambacho kimeibuka juu tu kwa juu, kikaja juu kwa juu na kimeshika trending sana. Kila mmoja anazungumzia issue hii. Hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.